Jamani, swali liko hivi. Dini yetu ya Kiislamu imeruhusiwa kuongeza mke wa pili, wa tatu hadi wa nne. Je, ikitokea nikawa miongoni, nikabahatika kuongezwa mke, nitalichukuliaje? Kwa mimi kwanza ni kitendo kizuri kwa sababu natimiza suna za Mtume. Alafu hata hivyo babangu mimi ana wake wawili. Kwa mimi siwezi kuona ajabu, siwezi kuona shida, siwezi kuona dhambi. Nitakubali, nitalipokea, ni jambo la heri inshallah, nitalipokea. Swali nasema, hela kubwa uliowahi kuongwa na ni kiasi gani na ilikuwaje? Kwanza kabisa hela kubwa nishawahi kuongwa ni milioni 2. Nakumbuka ilikuwaje, ilikuwa ni siku ya birthday yangu. Huyu mpenzi wangu aliniwish. Nakumbuka ilikuwa asubuhi, alinipigia simu akaniambia naomba uangalie simu yako. Kweli nikashika simu kuangalia milioni 2. Kwa ni hela kubwa hiyo ambayo nishaiongwa na ni kitu ambacho siwezi kusahau. Ilikuwa surprise sana. Wanasemaga surprise ni kifo, hapana. Surprise ni pesa peke yake. Swali lingine jamani, unafikiri ni kwa nini leo na wewe upo The Switch Sambe Studio? Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Sambe. Kwa sababu gani? Kwanza ameniamini, anajua Amina naweza, ndio maana amenipigia simu, ameniita, ndio maana nimewakilisha wengine ambao hamjapata bahati ya kuitwa kama mimi. Leo niko hapa Sambe Studio nafanya yangu. Swali lingine jamani, uzuri wa mwanamke upo sehemu gani? Kwa mimi uzuri wa mwanamke kwa mimi ambavyo naelewa mimi kama mimi, kwanza stara, nidhamu, stara, nidhamu. Naelewa vitu viwili tu, sijui kama kuna mwingine atapenda kunisaidia, lakini uzuri wa mwanamke mimi najua tu stara, nidhamu, heshima. Kwa upande wangu hivyo tu, labda kama kuna wengine watapenda kuongezea hii mada itakuwa vizuri zaidi. Unadhani thamani ya mwanamke ni nini ili uendelee kupanda thamani? Kwanza kabisa thamani ya mwanamke ni kujiheshimu, kujitambua, kujiamini. Mimi naona ipo sawa, iko hivyo yani. Afu labda niongezee kitu kimoja. Kujua wewe ni nani kwa wakati huo unataka nini. Hivyo. Swali lingine, msinichoke jamani, msinichoke. Ukiwa faragha na mwenza wako, mara ghafla simu yako ikaita. Jina mama, utakatisha kitendo au mpaka umalize? Jamani, kwa mfano mimi kama mimi na nasemea moyo wangu. Kwanza kabisa napenda sana kuwa na mwenza wangu, napenda sana kumute simu. Yaani sitaki disturbance ya aina yoyote ile, hata ya mjusi sitaki. Kwa sababu kile kitu kinataka utulivu wa hali ya juu. Kwa hiyo sitaki mambo mengi.
Kwa jinsi mimi ninavyofanya ndio hivi hivi nimeamua kuiliweka wazi hili. Kuona nyie wengine ambao mpo nyuma ya kamera au mbele ya kamera, hichi kitu naomba muwe mna mute simu zenu. Si mnajua mapenzi jamani. Jamani, swali linasema Azuma ni dawa ya nini? Azuma ni dawa ya UTI. Hivyo yani. Kuna swali linasema ukitongozwa na mme wa mtu huwa unaona anakupenda au kukutamani kwa muda tu? Jamani, naomba hichi kitu nikiweke wazi. Mimi kama mimi, simsemei mtu mwingine, yani mimi kama mimi, kwa akili yangu, kwa utashi wangu, kwa nilivyojaliwa, kwa jinsi ninavyojua hichi kitu, sidhani mume wa mtu kama eti atakupenda wewe, yani amwache mke wake akupenda wewe. Hii kitu ni ngumu sana my friend. Japokuwa wadada wengi hatujui, japokuwa wadada wengi sana tunasema kwamba mume wa mtu sijui ananipenda, sijui ananifanya nini. Hichi kitu hapana jamani, haiko hivyo. Mimi ninachojua mume wa mtu anakuja kwa lengo la kukuchezea tu. Mapenzi ya dhati yapo kwa mke wake. Anakuja tu kwa kukutupa uchafu. Naomba tujue hivyo. Jamani, nisiwachoshe, nasoma haraka haraka. Kwa nini wanawake wengi ni single mother? Hichi kitu mnavyojua mimi, asilimia kubwa wanawake wanadhani wanaume waliozaa nao ni sahihi, kumbe hapana, ni ubabaifu. Kwa hiyo ndio maana wanaishia tu single mother.